Karibu mtazamaji asubuhi ya leo, ikiwa ni siku nzuri kabisa, Jumatano ya tarehe 25 Machi mwaka 2020. Karibu katika uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo, wakati huo pia ukiwa nami Stanislaus Tobias wa Kivumbi, mtoto wa Mama Mbonde, nikikudadavulia magazeti ya leo na yakiwa yameandika katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma kimichezo zaidi. Ni kualike na kukaribisha pia, na asante kwa wanaoendelea kutufuatilia. Na kwa kuanza moja kwa moja ni leo nina gazeti la Jamvi la Habari lipo hapa tayari, wakati na gazeti la Habari Leo, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nikiwa na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, wakati pia nikiwa na gazeti la Mwananchi. Moja kwa moja hivi sasa nianze na gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la hapa nyumbani mjengoni, bila shaka likiwa na habari nyingi na kemkem. Haya, likiwa linaongozwa na kichwa cha habari kikubwa kikiwa kina ripoti asubuhi ya leo, waziri wamepona, kinaanza hivyo, wamepona kwa wino mkubwa kabisa. Waziri Ummy asema vipimo vinaonyesha waathirika wote 12 wa korona hawana tena virusi hivyo. Isabela athibitishwa kupona baada ya kupimwa kwa mara ya pili. Tanzania kuwa nchi ya kwanza ambapo waathirika wake wote wamepona na kuto kupokea kesi mpya kwa siku mbili. Sasa mitaa yote ya jiji la Dar es Salaam kuanza kupulizwa dawa kuendelea kudhibiti kuenea kwa virusi hivyo. Mtazamaji, ukijipatia nakala ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili limeeleza kwa kina kabisa na utapata kusoma. Haya, korona inavyoathiri mifumo ya sekta ya afya ulimwenguni. Asilimia 20 ya wagonjwa hulazwa, asilimia 5 kati yao huhitaji msaada wa mashine za upumuaji. Idadi ya wagonjwa inapozidi idadi za mashine, wengi hufariki. Profesa Janabi akemea utani na uzushi mitandaoni. Ukurasa wa 5 wa ndani wa gazeti hili utapata kusoma kwa uzuri kabisa, bila shaka asubuhi hii ya leo. Mabula ahimiza ushirikiano madc mahakamani, makamishna wa ardhi. Ukurasa wa 6 wa ndani wa gazeti hili linaandika. Na hapa kuna habari picha inayomuonesha Rais John Pombe Magufuli akipimwa joto la mwili kabla ya kuingia katika ukumbi wa baraza la mawaziri kuongoza kikao cha baraza hilo. Kikao hicho pia kimehudhuriwa na makamo wa Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim, mawaziri wote pamoja na manaibu mawaziri na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama hapo jana Chamwino. Haya, gazeti lenyewe linaonekana likiwa lina muonekano huu. Mtazamaji wa Jamvi Online TV utapata kusoma kwa uzuri, kujipatia nakala yako asubuhi hii ya leo. Moja kwa moja nikiachana na gazeti la Jamvi la Habari, nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari nalo likiwa lina habari zikiwa zimesheheni kweli. Na hapa habari iliyobeba uzito siku ya leo, dawa kunyunyuziwa dawa kuzuia korona. Ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili linaandika kwa upana kabisa. Mafuriko Kibiti yaacha kaya 500 hoi, zaidi ya kaya 500 zenye watu 4682 kati ya kata 6 za wilaya ya Kibiti mkoani Pwani zimekosa makazi baada ya nyumba zao kusombwa na maji kutokana na mvua zinazoendelea. Ukurasa wa 7 wa ndani wa gazeti hili utapata kusoma kwa kina kabisa. Haya, mgonjwa wa kwanza apimwa mara ya pili akutwa negative, na wagonjwa 12 waliokuwa wanahisiwa, gazeti hili linaandika nao wamekutwa negative. Ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili utapata kusoma. Na hapa kuna habari picha inayomuonesha Rais John Pombe Magufuli, rais na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi mbalimbali wakiwa wamepiga picha pamoja katika kikao kilichofanyika jana Chamwino. Haya, gazeti hili la Habari Leo likiwa lina muonekano huu, mtazamaji wa Jamvi Online TV utapata kusoma kwa uzuri kabisa. Haya, nikiachana na gazeti hili la Habari Leo, moja kwa moja nikamate gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nalo likiwa lina habari nyingi na kemkem. Moja kati ya habari zilizopo asubuhi ya leo ni pamoja na utata wajitokeza gharama za karantini, waliopelekwa hotelini wakimbia bei kubwa. Waziri aagiza madc kutafuta hoteli za gharama nafuu. Waajiri waonywa kupunguza wafanyakazi. Utapata kusoma kwa ukurasa wa pili na watatu wa ndani wa gazeti hili la Nipashe.
Haya, katika habari zilizobeba uzito asubuhi ya leo katika gazeti la Nipashe siku ya leo, mtazamaji wa Jamvi Online TV, linaandika pia mahakama sasa kutopokea kesi zisizokamilisha upelelezi. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili linadadavua kwa uzuri kabisa. Ajali ilivyoua watano daraja lililobomoka Morogoro, ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili linaandika pia kwa unono kabisa. Haya, serikali ya mwaga ajira 610 madaktari, ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili linaandika pia kwa uzuri kabisa. Haya, gazeti hili asubuhi ya leo likiwa lina muonekano huu, basi utapata kusoma kwa uzuri kabisa. Haya, nikiachana na gazeti la Nipashe, mtazamaji wa Jamvi Online TV utapata kusoma gazeti la Mtanzania. Ukijipatia nakala itakuwa vizuri kabisa. Na hapa kuna habari iliyobeba uzito wa juu kabisa, mapambano makali corona, ukurasa wa 2, wa 3 na wa 19 unaeleza kwa uzuri kabisa. Na hapa kuna dondoo muhimu ambazo unatakiwa kuzifahamu mtazamaji wa Jamvi Online TV. Vipimo waliobainika awali kuwa na maambukizi nchini vyaonesha hawana tena. 98% ya ndege za nje zafuta safari kuja nchini. Abiria 200 wa Komoro wakwama baada ya nchi yao kufunga mipaka. Daa yatangaza kupuliza dawa ya kuua wadudu mitaani. Mahakama yaagiza kesi mpya zisifunguliwe kama upelelezi bado. Mahabusu kusikiliza kesi wakiwa gerezani. Uingereza na Afrika ya Kusini zazuia raia wake kutoka nje ya nyumba zao huku maambukizi mapya yakiongezeka. Uganda, Rwanda wagonjwa waongezeka, zafunga mipaka yake. Hali ilivyo sasa duniani kote, wakati tayari hadi hivi sasa zaidi ya watu 300,000 wameambukizwa na waliofariki dunia ni 14,652. Utapata kusoma ukijipatia nakala hii mtazamaji wa Jamvi Online TV. Mafuriko ya muhamisha mwekezaji Mtwara, ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili linaandika kwa uzuri. Na hapa kuna habari picha inayomuonesha Rais John Pombe Magufuli akipimwa joto la mwili kabla ya kuingia katika kikao cha baraza la mawaziri Ikulu Chamwino hapo jana. Utapata kusoma kwa uzuri gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu, na linaonekana kwa muonekano huu asubuhi hii ya leo, mtazamaji wa Jamvi Online TV. Nikiachana na gazeti hilo pia la Mtanzania, nikamate gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo likiwa lina habari ikiwa imeandika serikali yatangaza ajira mpya ni za madaktari 1000 wa wilaya, vituo vya afya watasaidia kupambana na ugonjwa wa virusi vya corona. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili utapata kusoma kwa uzuri. Mahakama kuendesha kesi na shughuli zake kidijitali, ukurasa wa 3 wa ndani wa gazeti hili linaandika. Na hapa kuna simanzi kuagwa wafanyakazi wa TRC, ambapo waombolezaji, na hapa kuna habari picha inaonyesha waombolezaji wakilia wakati wa kutoa heshima zao za mwisho kwenye majeneza yenye miili ya wafanyakazi watano wa shirika la reli nchini TRC, ambapo walifariki katika ajali ya treni iliyogongana na kiberenge katikati ya stesheni za Wakinyumbi na Genda Genda mkoani Tanga huko, ambapo jana ndio walikuwa wakiagwa. Haya, Mungu azipumzishe roho za marehemu mahali pema peponi. Haya, wezi wamvamia paroko wapora mamilioni ni moja kati ya habari ambazo zipo na ukurasa wa 26 utapata kusoma kwa uzuri. Na gazeti hili mtazamaji lina muonekano huu asubuhi hii ya leo. Haya, kwa kurasa za mbele ndo nimekamilisha hivyo, na sasa nigeukie katika kurasa za nyuma kimichezo. Leo kunani, nini kinaendelea? Na gazeti la Jamvi nianze nalo hapa, ambalo lina habari inayo beba uzito katika kurasa za nyuma kimichezo. Gazeti la Jamvi Sport likiwa linaandika Kaseja ajifua kurudi Stars, Maxime atembea na mkataba wa Yanga mfukoni. Kurasa wa 20 wa ndani wa gazeti hili utapata kusoma kwa uzuri kabisa mtazamaji. Ndayiragije kulazimika kuita kikosi kipya cha Stars. Utapata kusoma imekuwaje, nini kinaendelea, basi pata gazeti la Jamvi. Chama kubaki Simba au kuondoka, kurasa wa 21 wa ndani wa gazeti hili litaandika. Mourinho atoa msaada wa chakula kituo cha wazee Anfield, ukurasa wa Ndani 22 utapata kusoma kwa uzuri. Na gazeti hili pia lina muonekano huu kimichezo asubuhi ya leo. Ukipata nakala yako basi mambo yatakuwa mazuri. Kimichezo siku ya leo, gazeti la Habari Leo linaandika mfumo kuzibana Simba na Yanga. Wakati huo pia Yanga yaonya wanaoleta chokochoko klabuni. Limeandika hivyo siku ya leo, utapata kusoma kwa uzuri kabisa. Ndairagije kuita Stars mpya. Utapata kusoma imekuwaje, nini kipo, basi lipo hapa. Corona ya muua Manu Dibango. Imekuwaje, wapi? Basi jipatie nakala ya gazeti hili la Habari Leo kimichezo na burudani, linaandika hivyo mtazamaji wa Jamvi Online TV. Gazeti la Nipashe kimichezo leo linaandika Sadney Balinya waishtua Yanga. Wasema haitafanya tena makosa. Kocha achiwa kazi ya usajili amalize mwenyewe, linaandika hivyo siku ya leo. Ndairagije amgusa Kaseja kurudi Stars, linaandika hivyo, na ukurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili linaandika hivyo. Nimepona kabisa corona, asema Arteta. Kocha wa Arsenal huyu naye alikumbwa na ugonjwa huu hatari ambao unaisumbua dunia hivi sasa, lakini anaeleza kwamba amepona, na gazeti linaonekana kama hivi Nipashe kimichezo asubuhi hii ya leo. Nikikamata gazeti la Mtanzania asubuhi ya leo linaandika Yanga salama salmini, na gazeti hili pia linaandika kisa corona Sure Boy awa bondia. Utasoma imekuwaje, nini kipo, basi kila kitu kinakuwa kinaenda sawa. Shamsa Ford alia biashara kuzorota, ukurasa wa 21. Habari za michezo na burudani katika gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu linaandika hivyo asubuhi hii ya leo. Haya, nikiachana na gazeti la Mtanzania nikamate gazeti la Mwananchi, na nikiwa nahitimisha hivyo kimichezo asubuhi ya leo linaandika Olimpiki yasitishwa, Simbu Fairuna wapewa mchongo. Imekuwaje, nini kipo? Basi utapata kusoma. Simbu ndo yule ambaye ni mkimbiaji wetu bora kabisa Tanzania kwa upande wa majeshi, lakini pia anawakilisha nchi vizuri kabisa. Kwa hiyo utapata kusoma kwa uzuri ukijipatia nakala ya gazeti hili. Madrid yamvutia kasi Haaland. Utapata kusoma kiungo mchezaji wa Dortmund huyu anavutiwa kasi kuelekea katika usajili Madrid pale. Haya, Ligi Kuu England, ngoma nzito, nini kipo, imekuwaje? Jipatie nakala ya gazeti hili la Mwananchi kimichezo zaidi, linaandika kwa uzuri kabisa. Haya, kama kawaida yetu tunamaliza na kibonzo cha Mzee Baba ambacho huwa kinakuwa kina mafunzo wakati mwingine. Sasa leo Mzee Baba yuko na huyu sijui ni mwanae, sijui ni mwanae. Kama sio mwanae basi atakuwa ni jirani yake. Haya, Mzee Baba anamuuliza, baba yako amepatwa na tatizo gani? Maana sijamuona wiki nzima. Mtoto anajibu yupo ndani. Anamuuliza tena, nilijua tu polisi hawawezi kumwacha, fujo alizofanya baa juzi ni kubwa sana. Mtoto anauliza fujo? Basi jirani anajibu anasema tangu hiyo juzi amelala tu ndani, anasema hajisikii kutembea. Haya, mtazamaji, mimi sina la ziada kwa asubuhi ya leo, ni kushukuru sana, asante sana pia kwa mpiga picha Santro nyuma ya kamera, Eric Santro bila shaka. Yes. Haya, na nishukuru sana, endelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike Jamvi Online TV na mitandao yetu yote kuendelea kupata habari motomoto na nyingi. Mimi naitwa Stanislaus Kivumbi, wakati huo nikikuaga, tukutane kwa wakati mwingine. Asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.